Naam, swali la nne. Ama maswali yanaongezeka, yamebakia moja.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Sheikh, mimi nina swali moja linalohusiana na hizi bima hizi.
Naam.
Bima ya afya, bima ya chombo. Ile imekaaje Sheikh? Manake mimi inanichanganya kidogo. Kwa mfano umelipia bima ya afya.
Naam.
Pale ambapo wewe utougua hela yako imekwisha pale. Au ya chombo ambapo haitopata ajali, manake kwamba wewe tena umesha, yani hela imeshaondoka, inabidi ulipie tena mwaka mwingine. Hiyo imekaaje Sheikh?
Alhamdulillah. Jawabu, bima ya afya ni kamari. Bima yote, bima ya afya, bima ya bikibiki, bima ya gari, wote ni insurance, sio? Wote ni insurance, wote ni mujibu wa sheria dini yetu ni haramu. Hii ni kamari na kamari haram. Lakini madama gari yetu yuko insurance tunaweka na bikibiki kwa dharura, nchi tunaishi unalazimisha, na hii bima afya inaingia bale bale. Hakuna tofauti bima afya na bima ya gari na bima ya bikibiki na bima ya kitu kingine, isipokuwa ni hii afya, hii ya gari, basi hii tofauti yake. Sasa maadamu tuko dharura hii na sheria imekubali kwa dharura, unaweza kutumia kitu ambaye kwako ni haifai. Umeelewa? Hii ya kwanza. Ya pili, usiende kukata bima ya afya ila kama wewe una matatizo, una mgonjwa, kuna mtu anakusaidia, hali yako dhaifu alhal, kwa dharura hii ingia. Na mimi nashauri kateni bima ya afya ya serikali kuliko binafsi. Binafsi anakuumiza kuliko serikali. Serikali anataka kuhudumia wewe, lakini hao wengine wanatafuta faida kutoka wewe. Kijumla haifai, lakini tafuta sehemu ahweni ambayo wewe uumii sana. Hata serikali kama anachukua kwako, anatengeneza barabara nchi na unapita wewe, hajaenda mbali kuliko watu binafsi, hii anakuumiza. Lakini mtu asiingie isipokuwa kwa dharura. Wallahu a'lam.
Naam,